Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So I'm really enjoying this. So nataka tupige hii story ya hii Lexus ya 35 million. Manzi, una imagine umebuy gari ya 35 million and then one day wase wanakaa wanaitoa parts zote hadi milango, wanakuja wana harvest all parts, wanaacha hiyo skeleton hapo na wanainua na hizo parts zote. So hii ni story ili happen huko Kirinyaga. So the guard akipeana hii story juu alikuwa na uchi ni keja iko fiti sana by the way, unacheki compound inakaa fiti na Lexus ya 35 million jo ni wase wako mafutani mbaya. So in the middle of the night gari mbili zimekaa ziko na wasee kaa mbao ndani. Hawa wasee wamekaa waka overpower guard. So wochi hapo hivyo amewezwa akafungwa na kamba hapo akawekwa hapo kando. Wakaenda kwa main house wakaspray dawa fulani ile ya kulala, wakawasprayia dawa ya kulala familia, wakamake sure wamezima vizuri. Ilikuwa in the middle of the night already msha doze, lakini wanawasprayia ndio msisikie anything tukitoa hizi parts, juu definitely kutakuwa na makelele, kufungua fungua maparts, definitely mtasikia. So wakasprayia wasee wote na wasee ikakuwa wamezima kabisa. Wochi naye akafungua hapo. Wochi sasa ndio alicheki kipindi live live. Wochi akipeana hiyo story vile kulienda, hawa wasee wali harvest parts zote na hawakuwa na haraka, waliingia na gari mbili wakazipaka hapo, wakaanza kazi. Kazi ni kuharvest mkipeleka huko. Yani hawa si wa kukaa mkuiba gari, tutakuachia gari yako hapa, hataki kuibeba mtufuate, ama ikuwe na truck hatujui kwenye iko ama mko mnaweza izima sijui na nini gari hatubebi, tunabeba parts, bumper, lights, nini, kila kitu ikatolewa. Manza wametoa hadi bonnet. Hao sio wali harvest hizo parts. Hiyo Lexus ukiiona na ukompare vile inakuanga sasa na vile iko hapo hivyo yenyewe, unaona hawa sio walifanya watu mbaya. So hawa sio ka harvest the whole night, wame harvest hizo parts wakazitransfer kwa gari yao na wakainua. Uchi akachoka amefungwa, familia nayo ikacho imezima huko. In the morning ndio familia wanaamka wanajipata wako hosi, wanauliza rada tuko hosi aje, ndio wanapigiwa story. Pia wao waamini wao wenyewe that gari ili harvest kwa parts zote ikiwa po nje na haikuenda anywhere. So hata hawa wasee wakisema, wanasema that wale watu walikuja hizo parts ni wasee wako trained mbaya sana. Unajua saa hizi siwezi msee kama kuniambia tuende tukaibe parts za gari. Juu mimi sijui kwenye parts za gari utolewa, nitatoaje part ya gari? Bumper nitaitoa aje hata sijui. So hawa wasee ni watu wako like at waste time. Tukienda pale ni either 1 hour ama 2 hours, hiyo gari tuko tushaimalizia iko juu ya mawe na tunajitoa. So hawa wasee wanadai hawa watu walikuwa, Uchi anasema hawa wasee walikuwa trained vibaya sana na walikuwa wanajua kenye wanafanya, walikuwa sure tunakujia nini, tuna expect nini, tutapata watu wangapi na itatutake how long na ni gari gani tunataka. So walikaa wanajua Uchi ni moja, wamemweza, wamemfunga, familia wamespray, wako wanabahatisha anything, wakaspray familia na wakaanza kazi. So wanasema hii ni kitu imekuwa planned vizuri sana, na wale wase wamefanya wana suspect that hawa watu walitoka side za Nairobi but si locals. Wamesema the kind of knowledge hawa wase wako nayo, hakuna local mwenye anajua hii gari vile iko na vile watakuja kuharvest hizi parts. Unacheki? So wakadai that hawa si lazima walikuwa wametoka parts zingine but si wa hiyo area yao. But hiyo gari yenyewe wali harvest kila kitu manzejo, gari ya 35 million yenyewe yenyewe. Saa zingine mtaa sijui kuna kuangaje. Juu jue pia nikiwa mafutani sifai kujibamba na doo yangu juu kuna wase tu watasikia mbaya wakujie. Hadi unashangaanga ni aje sasa nimebuy ndaa yangu mimi nimebuy 35 million cause naweza, lakini wase wameamua kukaa mkuiharvest parts zote. Sasa hiyo hata insurance huku nini inakuanga iko insured against hiyo theft kama hiyo ama theft. Juu saa zingine unasikianga theft ni theft, umeiba simu ama umeiba bank, wewe ni mwizi. But sasa insurance ina apply the same that theft ni theft. Iliibiwa ilienda? Hapana, iliibiwa parts zote ikiwa hapa. So nalipwa ama silipwi? Unacheki? So hapo inakuwa manze, hawa familia wamesema wameshtuka sana, wakapitia hapo, wanasema waamini wajaiona kitu kama hiyo. Hata msee mmoja anasema that for 40 years amekuwa na gari, hajaiona gari imeharvestiwa parts hivyo. But I think this one ni kitu maybe wana target specific cars na wanaona Hizi high end cars, gari ya 35 million manze, that means nikiwa nayo wase watanotice hii gari ni ya 35 million. So hii familia ukicheki place wanaishi, kuna fence, kuna watch. Yes, I think security wise ilikuwa wanadhani iko fiti, but I think CCTV ya hiyo kitu ingesaidia sana. Mcheki vile wali harvest hizo parts na ili take how long. CCTV ni important, by the way. I think CCTV ingekuwa of much help to record everything that has taken place na ingewapea clear nini ili happen hapa, na cheki wangeiona clearly nini ili happen naone vizuri. Unajua saa zingine juu wanadai hawa wase walikuwa wako busy mbaya cause walikam na kuwa wanabahatisha, wako kuja kubahatisha hivi tutapata Land Cruiser ama tutapata Lexus. Walikujia Lexus na walikuja kwa prepared with everything, storage wise kwenye wataweka wazibeba, tools za kutoa hizo parts. So unajua saa zingine huyu wochi anaweza sema alikuwa amefungwa the whole night. What if wochi walikuwa wamepiga hii deal na wao? Unaona saa, lakini CCTV ingekuwa mtajua hii story yote. Wochi alikuwa pamoja na wao ama wochi alipatwa tu hapo kimalamala na kamuweza. Alafu sasa hii hata ukiwa na gari ya 35 million, mbona unakosa CCTV kwa keja yako? Juu hivi naweza afford gari ya 35 million, CCTV nadunga kila mahali. You guy, kila mahali utakuwa unaenda kwa choo, CCTV ya mwisho inaona mlango wa choo ikifungwa. Hakuna place sijaweka CCTV. Nikakuwa na 35 million gari, naweza nunua 35 million gari, that means hiyo gari inakunywa mafuta ingine ikae, maintenance iko high, na lazima niko nimebakisha do ingine kwa bank. So CCTV ni kila place, kila kona. Hakuna part ya nyumba yangu siwezi ona kwa simu yangu. So hivi ingekuwa hivyo, ingekuwa much easier kuchekia hawa si vile waliingia bila saa kupewa story ya msee yoyote. Ni hebu tu review CCTV tuone what happened. Mnaangalia na alafu na realize, ah, hivi ndivyo walitucheza. Ah, okay. Jua ni story moja strange, juu hata sijaisikia gari imeibiwa hivyo. Normally wase huiba gari inaenda ina harvest parts place ingine, either mtaja recover ama ita transport kwa country ingine ende iuzwe. But sasa hii yenye mna harvest two parts iko tu hapo nje kwangu, hiyo ni ngori. Hiyo ni kuonyesha kunaenda ukiwa na gari expire na gari ya maana utakuwa tu uko worried, hawa sio kakaa inaweza kuwa ni mbaya. Cheki. So anyway, one minute. Yo, kuna call ilikuwa inaingia. So hiyo inaweza kuwa ni mbaya sana. So from that story sasa ndio hata nilikaa nikafikiria, nacheki huku Qatar, like nikatoka hapa nje niko sure nitapata Lexus hapa tu nje, kutoka tu nitapata Land Cruiser kama tatu, Lexus kama tatu, nitapata G2 kama mbili, ziko tu hapo nje zimepakiwa na hakuna mse anaweza iguza. Alafu the funny thing, wewe kureplace tire gari, unaona tire gari, ati umepata accident unataka kutengeneza hiyo tire hiyo gari, hiyo unafaa ukuwe na ripoti ya polisi. Hakuna mse atakuuzia spare part bila ripoti ya polisi. Hakuna mse atakupaintia gari bila ripoti ya polisi. Na cheki. So inakuwa that any accident ikihappen, if unaenda kupiga kona uhit ukuta, unapiga ukuta picha, unapiga gari yako picha, unaingia online, una upload hizo vitu zote, unaripoti hiyo accident. If mko huko kwa signal, maybe umepita signal ukidhani that utakuwa umepita ile side ingine, signal ina blink, upite, gari ingine ikuwa inakuja, mguzane immediately, mnashuka picha picha picha. If si very critical, mmeguzana tu, hakuna mse ameumia, ni mapicha na mnaishia. Kila mtu aripoti online, mnaripoti online, wewe unaripoti online. Mwenye alikuwa na makosa lipa, wewe ndio utalipa insurance yako ilipe huyu very easily. Unapata hiyo ripoti kuupload hivyo, unalipa 100, ripoti yako inatoka. Wewe mwenye umefanya accident, mwenye ako na makosa unalipa 100, ripoti zinatoka. Huyu ataenda utengenezesha gari, huyu ndio utengenezesha gari, insurance yako italipa huyu, story imeisha. Hivi umegonga kitu yenye iko ina move, endea police report ukiwa nayo, enda ununue taa, enda uwekewe. Bila hiyo police report huwezi fanya shit. Lakini sasa unaona mtaa anaweza iba spare parts na niuze bila anything. Siulizi hata imetoka wapi. Kwa unaona sasa hawa si vile wako na hizi spare parts, watazipeleka wapi? Definitely watauza tu. So kama hapa ukiwa na spare parts, msee ako na gari na mimi sijui kufix, yeye hajui kufix, hatujui hata kufungua mataa.
Kwenda place ingine waambie msee ni aje, si tufungulie hata u exchange hizi taa, atakwambia zi, mko na police report? Hapana, zi siguzi hizo gari, hapana, siwezi husika na kitu kama hiyo. Inakuwa yani kila kitu iko very tight, iko tight mbaya that huwezi interfere na kitu yoyote ya msee yoyote. So kama vile nimewambia, hata nikatoka hapa nje nipate kuna Land Cruiser kama mbili, hakuwezi kosa Lexus kama mbili hapo, Jitour kadhaa. Hizo gari vile ziko hapo huwezi hata iguza. Acha hata kujaribu kuona kama imelockiwa. Mara moja hata walockingi, unaonanga tu mtu ameshuka ameibang, ameifunga tu. Hautacheki ati amefinya key, ucheki light imeblink z. Yeye anashuka tu anaishia. Wewe guza, kama unataka kuguza wewe guza. Kwa sababu anajua kuna CCTV kila mahali. Either CCTV itanishika iko huko ama iko huko ama iko kwa gate. Yaani hakukosi. Hakuna shit yote unaweza do. Kitu ya mtu hata huwezi guza. Huwezi guza unless kitu ya kuokota ama something. But kitu ati niende nijaribu kufungua mlango ya msee, kufungua gate, kufungua gari, hiyo ni ngori yenye hata huwezi taka ikupate. Juu hata unaweza ambiwa sasa ni wizi. Ni wizi, hii ni wizi. Huwezi, na wizi ni wizi. Either umejaribu nini ama nini, hiyo na classify kama wizi. We huyu ni wizi ako nayo, aende kwao akaibe kwao. Huku hapana. So inakuanga ni hiyo security kwa hivyo inakuanga ni poa sana, such a way that immediately mnamaliza na haraka na story kama hiyo inaisha. So huku huwezi pata that wase wanakuja wanaiba parts za gari. Utaiba hizo parts utazipeleka wapi? Kuship nje lazima iangaliwe. Kuangaliwa lazima upeane ma invoice. Hizi mata umenunua wapi? Hizi bump umenunua wapi? Invoice iko wapi? Umekuwa cleared sijui na ofisi gani? Umekuwa cleared na kama municipality. Lazima ku clear, I think kutuma kitu yote home. Hii imekuwa cleared, imepigwa inspection. Okay, copy barua, copy barua nani, copy barua hii, copy barua hii. So before ati hata mkuje mtoe gari spare parts, muzieke kwa container ati mtume home. Ai, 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 hiyo inaweza kuwa process ingine mrefu. Cause inahusika na documents mob sana na ma inspection haziishi. So huku hivi unapatanga, so uko very safe. Ni ngumu hata uibiwe anything. Hata simu msee hawezi hata snatch simu. Hata ukisahau kwa Uber probably utaipata, unless tu ni msee ako na makoro mbaya, pata ati ameizima. Normally unapatanga tu, unapata tu umezipata. Hata wallet ukipoteza, maybe ulikuwa uko na dhao, upate msee amechukua kaso na amepena kwa makarao, unapata msee ako like, ni ngapi zina miso? Nimepata so 8 ama so 9. Unachana tu nayo. So hata wizi inakuanga ni uwezi ibiwa any shit. Lakini si ati hakunanga watu wanaibiana, still utapata kuna watu wanaibiana, lakini hizo ni kama tunaishi place moja hivi sisi wote, maybe msee apite na petco yako, chain, earpods, charger, vitu kama hizo. But si zile vitu zenye na si unaona hiyo si in public, hiyo ni hapo kwenye tu within ndio mnaibiana hapo. Unaweza pata sio wanaibiana hivyo, lakini huku nje huwezi guza kitu yote ya msee yote. So anyway, talking of wizi, hiyo wizi manze leo sijui ni nini. Niliamka tu hivi asubuhi nikaanza kuona sijui hizo magraphic ma video zilikuwa zimetoka wapi. Nikiingia Instagram na cheki kuna sijui wase wawili walikuwa na snatch simu mtaa wakiwa na gun toy, then wakashikwa wamepigwa. Unacheki wasee wana drag msee chini, alafu wako na kirungu kwa mkono, wase wawili anamdrag na miguu. Mimi nakonga like hizi mob justice jo. Najua wizi si poa, pia kuibua ikwangi poa juu nimehustle nimebuy shit alafu mnanitaka kuniibia. But manze jo kupiga mtu mimi hiyo ndio kitu hapo ndio I draw the line. Mimi hata nasemanga nikasnatchiwa kitu ashikwe jo nipatieni tenje yangu. Mimi asiguzwe acha aishie. Ama nipatieni tenje yangu mimi najitoa. Mimi hata sitaki kuona hiyo vita vile inaenda hapo. Juu the probability pia most circumstances, some of the circumstances, si mostly, kuna wenye wanaenda around wakisnatch simu na nduthi, na couple of times wamekuwa captured kwa CCTV vizuri sana. Na chiki wasee wanakam pole pole, alafu wana speed si ana snatch. Hiyo hao ni wezi. Mimi naweza prefer mwizi akishikwa wapelekwe police station, kama kuna CCTV karibu ama ma witnesses statements ziandikwe, msiende ndani. Hivyo ako ya kupiga mtu mumade mara mnawachoma. Manze mimi siwezi. Hiyo violence mimi hunishinda jo. Hizo madamu siezangi. Manze unachiki wasee wana drag msee. Nduthi iko hapo imewashwa. Mwenye alikuwa amepost hiyo video, I think alikuwa anasema that ni maboi wawili, mmoja ashamadwa, huyu mwingine. Maana hizo images zilikuwa ni graphic mbaya sana. Hala sikuweza kuwatch hiyo video.
Nikiimagine manze, hii vita yote ni ya nini? Ati walikuwa wanaenda round wakisnatch simu ni mbaya, but sidhani naweza taka kuwa na hiyo memory kwa akili yangu that niliwahi kuwa involved na kumada msee. Hapana, hapana. But hata msee akikuibia jo, makarao chukueni jo, chukueni huyu msee. Sisemi asiguzwe kidogo, mtu aguzwe kidogo ile ya discipline, pa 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 pa, mpeni kwa makarao. Mimi sitaki lawama. Ikakuwa ni mistaken identity hapo ianze makesi, sitaki ngori yoyote. Juu saa hiyo ndio kitu ingine sasa. Cause nilikuwa na cheki story fulani, I think ilikuwa ni Citizen, walikuwa na dai that kuna boy fulani alikuwa ametoka kuwatch ball, mademu wawili wakamuibia simu. Akiwakimbiza, ama mademu wakamgeuzia wakasema yeye ndio amewaibia simu. Katika hiyo harakati wase wakaingililia and boy akapigwa akamado. So later on boy akajaribu kujitetea, akajaribu kuonyeshana place anafanya job nini, still wase wakumsikiza. So baadaye ndio ikakuja kujulikana ilikuwa ni mistaken identity. Halafu iko na video. Sasa hebu niambie, makarao wakaa, kuna video uanze kuokota watu, ukuwe kwa mango tu walipiga uboi. Hiyo ni kesi ingine tena. Tumeanza stori za kumada msee na ati ni mwizi. Sisi tulikuwa tunadhani mwizi. Zika ni mwizi zi. Alafu unajua kwanza ati constitution inasemanga tusichukue hatua mkononi. Hatufai kupiga msee yoyote. Sasa inakuanga ni zi, mpeneni kwa makarao. Mimi sitaki kuhusika na anything. Sitaki, manze mimi nakuanga like mimi hata nikisikia mwizi mimi hujipa shughuli. Sitaki. Video inaweza pia, wewe ndio ulimgonga akaanguka. Tuende na mada. Ai, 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 tena unapata unasukuma namba. Mvua kadhaa for no reason. For kitu hata iko inanihusu. Jota kaa inanihusu ni aje mi we nipatie nje yangu. We ishie mimi. Tafuta kazi msi utamado kwa hizi streets. Mi nipatie nje yangu, mi niishie nyinyi ndio iko mnaenda. Juu ni ngori. Juu hapo ikakuwa mistaken identity, msee amepigwa mado jo. Alafu graphic ingine nikacheki video, sijui zilitoka wapi. Nilitoka Instagram nikasema acha niende Twitter X, maybe niko kuna hizi mavideo. Nikasema leo Instagram imeanza sijui aje. Kuenda huko nako ndio iko worse. Napata msee amefungwa kwa mti. Unajua after Mexico huko hivyo sijui drug lord fulani amemadwa na US na makarao wa huko, so wana retaliate, wana mada wase, I think wamemada wase 78 nini nini. So during that hiyo vita pia ya macartels, kuna video imetokea that msee amefungwa kwa mti, akondede amefungwa kwa mti hivi, alafu kuna msee ako na ile gun ya kutoa moto. Hiyo haitoi hata risasi. Kuna kile kigana kingi msee anafinya, alafu anakuanga na kitank. Last niliona hiyo gun kwa movie ama series recently, niliona kwa Mayor of Kingstown. Kuna place fulani wasema fulani wako wametumwa mission ya kumada hawa sio wanakuanga ni wapi? Ma, hiyo. Ile team inakuanga na ule mother wa prison. Wanaitangwa aje? Huyo msee ukamna hicho kigun kiko na gas, amevaa gas, unavaa kwa mgongo hii tank ya gas.
Wameniweka hapo, wakanifungia hapo, au wakakuja wakaanza gari kuitoatoa na gari zao, wameingiza vitapala hapo, wanatoa hapa chuma wanapeleka kwa gari yao, wanatoa hapa wanapeleka kwa gari yao. Mimi niko hapo, wamenifungia hapo, but wamalize kama masaa imeisha, na wanachukua sellotape na wananifunga mdomo, na wengine wanaongeza kwa nini kwa mikono nyuma. Wakaniambia sasa tuende na wewe ama tukuache hapa. Mimi nikasema wacha mniache tu hapa, nyoho muende. Nikatoka hapo nikakaka hapo, wakatoa magari zao wakafunga geti wakaenda.